Tumeweza kushinda mchezo huu na kwenda kwenye hatua inayofuatia. Hiyo ni furaha ya kwanza, lakini namba mbili, tumeweza kushinda kwa ushindi ambao umetukumbusha mai wetu, yaani kiukweli oho nini kiukweli ushindi huu umetukumbusha mai wetu, na hawa vijana wakati wanapata goli, wallahi roho yangu ilisuhuzika.
Novemba 5.
Ilisuhuzika nikakumbuka mbali kweli kweli. Yaani tumekosa mvua tu leo, lakini ni vile vile tumekosa mvua tu.
Alishangilia.
Hata wale walishangilia, tumekosa kamvua kadogo. Ile picha ijirudie leo. Hawa wamechukua zao usiku, wao walichukua mchana. Kwa hiyo sasa hivi ukicheza na Yanga ujue kabisa ukitaka kufunga goli moja ujue ushapigwa tano.
Ali forward ameliliwa sana, mashabiki walilia wakihitaji forward mpya, na leo tumemwona Joseph Guede
Joseph Guede, sio Gwede.
Sio Guede.
Rudia hapo.
Joseph Guede, amesajiliwa Guede.
Rudieni hapo. Joseph Guede.
Matarajio yake so far, wewe umemshuhudia katika mazoezi, unadhani kilio kimeshaisha kwa Wanayanga?
Gwede tena. Kitu kimoja ambacho wanayanga wana uhakika nacho, mimi najua sana mpira. Na hili ninalokwenda kuwaambia wawe na uwezekano 100%. Yaani sasa hivi wao waongeze dua tu kwa Mwenyezi Mungu.
Mtunzo lisiti.
Lakini mchezaji tumepata. Hii wala sio hii sisi sina mashaka nayo. Yaani hii sina mashaka nayo kabisa. Ikiwezekana itengenezwe lamination kabisa. Tumepata mshambuliaji. Yaani hiyo inaweka nayo hasi. Unajua toka amekuja ana siku kama 5 hivi 6 pale Avi. Nilikuwa nakwenda nachungulia, kwa hiyo mimi nilikuwa siongei. Nachungulia narudi ofisini. Nachungulia narudi. Nikajiridhisha huyu ni mashine kweli kweli. Yaani nimejiridhisha 100% kwa kiwango changu cha kujua mpira tumepata mshambuliaji. Sasa nyie twendeni Kagera mtaona. Nyie itakuwa sehemu yenu Kagera. Twendeni mtaona.
Lakini amesema namba 14 ni namba yake ya bahati sana.
Hapana. Klabu ilimwandalia jezi namba 9 Joseph Guede. Alipokuja tushazungumza naye kila kitu. Kila alipokuja akatuomba na yeye. Bwana unajua nilishindwa kuomba kwa simu, lakini nimekuja tuzungumze. Mimi mchezaji ananivutia duniani ni Thierry Henry. Mimi nampenda sana Henry. Kama namba 14 haina mtu naiomba. Tukamwambia Guede, hapa tunataka magoli baba. So nataka namba 14, chukua. Katugera. Kafurahi kweli kweli, kapata jezi yake namba 14. Kwa hiyo namba 14 ni jezi ambayo ameichukua kwa sababu yeye anamkubali sana Thierry Henry.
Mbanano wa ratiba pengine sofa kwa upande wenu?
Ratiba hii bwana hatuwezi kuzungumza peke yetu kwa sababu inamuathiri kila timu. Cha msingi ni tujiandae. Sisi kama Yanga tunaondoka hapa siku ya tarehe 1, mchezo wetu ni tarehe 2 Kagera. Tunaondoka asubuhi hapa, tuta train kule, training yetu ya mwisho Jumapili tutatwanga. Tukitwanga Jumatatu tuko hapa. Umeelewa? Tarehe 3 tuko hapa. Tarehe 4 tunafanya mazoezi ya mwisho, tarehe 5 kinatwangwa Jumatatu na Dodoma sijui. Kwa hiyo hauna nafasi ya kulalamika. Nafasi pekee tuliokuwa nayo ni kujiandaa. Kama hichi kipindi cha AFCON ulikuwa hauandai timu, basi sasa itakuwa ni inna lillahi inna ilaihi rajiun. Kwa sisi tumeandaa timu yetu, tulikuwa tunajua kabisa kwa hii ratiba, na sio hii tu. Kama mnaangalia vizuri mwezi tarehe ngapi? Tarehe 2 patafanyika draw ya AFCON ya 2010 na ngapi? 14 sio 15, 2025 sio 25, 24, 25 itafanyika. Umeelewa? Maana yake ikishafanyika ni mwakani 2025 ipigwe tena AFCON. Qualifications zitaanza kucheza mwaka huu. Kwa hiyo ukiangalia michuano ilivyo, kuna FIFA break, bado ratiba itaendelea kusukua ngumu hivi hivi. Ni kiasi cha watu kuandaa timu vizuri, kuwe na rotation ya kutosha ili wachezaji waweze kupumzika na mashabiki wafurahi au ambao wanapewa nafasi. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunajua nini tunataka kutafuta kwenye ratiba hii.
Tarehe 2 Kaitaba. Mchezo uliopita hapa Dar es Salaam mliwapiga goli 5 hapa, lakini kule ilikuwa ni goli 1. Mnaenda kuingiaje kutokana na hii ambavyo ratiba imekaa hivi sasa?
Kagera wana timu nzuri na faida ambayo wameipata tena hapa baada ya mapumziko haya, maana yake utimamu wa mwili pia utakuwa uko juu. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi, itakuwa mechi ngumu. Na ndio maana sisi kauli ambayo tunaondoka nayo ni kuwaambia wana Yanga ambao wapo Kagera waipokee timu vizuri, tushirikiane, tuhakikishe tunaondoka.